Nguvu ya jina limebeba nguvu kubwa katika maisha yangu. Nguvu yangu ya ushindi ipo katika jina langu. Watu wengi hawajafahamu siri kubwa na nguvu iliyokuwepo katika jina inawafanya watu wengi washindwe kwenye maisha. Mfano tunaona Yakobo aliitwa nani? Yakobo. Amen. Jina la Yakobo Kiebrania ilikuwa ni maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anayechukua mahali pa mtu. Kwa hiyo ndio maana Yakobo aliweza kuchukua uzaliwa wa kwanza wa nani? Jina lake lilimruhusu kufanya hivyo. Mgeuke jirani yako, muulize jina lako lina maana gani? Kwa hiyo Yakobo jina lake maana yake apachukuae mahali pa mwingine. Kwa hiyo ndio maana ilitimia sawasawa na jina lake, akaweza kuchukua mahali pa nani? Pa Esau. Na Mungu akambadilisha. Amina. Fungua Mwanzo 32 mstari wa 24. Utaona Yakobo alipolala mlimani usiku alipigana na malaika. Na alipopigana, aliposhinda, sema aliposhinda, jina lake likabadilishwa. Akaambiwa hutaitwa apachukuae pa mwingine, bali utaitwa ya nini? Israeli. Ndio maana hakuna taifa lolote duniani linaweza likapigana na Israeli akashinda, kwa sababu Israeli ni taifa ambalo ni Mungu mwenyewe anafanya nini? Anapigana. Kwa tunaona Yakobo wakati kabla hajabarikiwa na Mungu ilibidi jina lake libadilishwe. Kwa hiyo siri ya mafanikio ipo katika jina. Ndio maana Yesu kabla hajafa aliitwa Yesu. Baada ya kufa na kufufuka hakuita tena Yesu, aliitwa Yesu Kristo. Ukiomba ukisema kwa jina la Yesu, kuna mwingine anaweza kusema kwa jina la Yesu, lakini ukisema kwa jina la Yesu ni jina tu la kawaida kama mimi ninavyoitwa Stella. Lakini ukisema kwa jina la Yesu nini? Kristo, maana yake unamaanisha yule aliyekufa na kufufuka. Ndio maana Yesu kabla hajazaliwa jina lake lilitangulia. Bikira Maria aliambiwa hivi, utazaa mtoto naye ataitwa nani? Yesu, ambaye atakuwa mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Jina lake lilitangulia na mambo ambayo atakuja kufanya. Mgeuke jirani yako, muulize jina lako litoa nani? Muulize kabla hujazaliwa nini kilitangulia. Fungua Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye nini? Mbinguni, jina lako litukuzwe. Ili ufanikiwe chini ya jua, lazima jina lako kokote unakoenda Mungu atukuzwe ndani yako. Kwa hiyo popote ulipo, ukiona hupati kibali mbele za watu, lazima uanze kujikagua. Unaweza ukaanza kuwalaumu watu, kumbe Mungu hayupo na wewe. Kwa sababu jina ili litukuzwe, ni lazima upate kibali cha Mungu na cha dunia, ndio kinafuata. Anza kusoma hiyo sala Baba yetu wote. 1 2 3, endelea.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Hapo imebeba utukufu.
Ufalme wako uje.
Jina limebeba ufalme.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu.
Imebeba uwezesho.
Utusamee deni zetu.
Jina limebeba msamaha.
Kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na.
Jina limebeba ukombozi. Mgeukie jirani yako, muulize sasa jina lako limebeba nini? Fungua Isaya 53. Jina la Yesu lilianza kutamkwa, lilianza kutangazwa ushindi kabla ya Yesu mwenyewe kufika. Wakaanza kusema huyu Yesu atachubuliwa kwa ajili yetu, atateswa kwa ajili yetu. Alo, lakini yeye atabeba dhambi zetu.
Lakini pia kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumefanya nini? Tumepona. Siku unapozaliwa na unapopewa jina ndo unaambatanisha mambo yote yatakayotokea maisha yako yote. Sasa kama wewe jina lako limeandikwa, kuna mtu jina lake limeandikwa Bahati, maana yake mambo yake yataenda kinini? Kibahati bahati. Sasa kama jina langu lilikuwa linaitwa Stella, kilichoniokoa jina la katikati Ginsla. Ginsla maana yake ni prophet. Stella Ginsla. La mwisho, sema la mwisho. Shughuli. Mapunda. Sio punda, mengi. Mapunda mengi yamebeba. Mapunda yanalima. Punda si waga wanalima? Punda wanabeba nini? Punda ukimchokoza. Nikaanza kuchunguza zile tabia zote za punda. Nikamwambia Mungu, naomba nikomboe hapa. Nililia na kufunga nitoke kwenye lile jina katika ulimwengu wa roho. Sababu siwezi kubadilisha, tayari vyeti vyangu kila kitu imeandikwa Stella nini? Mapunda. Sasa mimi nitembee katika ulimwengu wa roho wa jina la Stella Yesu Kristo. Kuna shida nilikuwa napitia sababu ya jina la familia nilolibeba. Na jina lenyewe la Stella, Mungu pia kanifunulia. Stella ni nyota. Nyota waga inafanyaje? Nyota inakaga wakati gani? Mchana kuna nyota. Kwa hiyo Mungu akanifunulia, lazima uombe jina lako liwake, manake nyota inaokaga usiku, mchana hamna nyota. Ndio ile unajikuta unaanza jambo, kumbe umelianza usiku, linaenda, ikifika mchana lina kata, kwa sababu jina langu ni Stella. Nyota inawaka usiku, mchana haiwezi kuwaka. Kwa unaenda jambo linataka kupambazuka hivi, mchana linakata, kwa sababu jina liruhusu. Kwa vitu vyangu vingi nilikuwa ninaanza simalizi. Kwa hiyo nilivyoelewa nikaanza kushughulikia jina langu usiku na mchana. Lazima nyota yangu iwake mchana na nini? Na usiku. Mchana iwake, usiku iwake. Mchana iwake, usiku iwake. Nikasema jina langu mchana litakuwa jua, usiku litakuwa nyota. Haleluya. Haleluya. Baada ya kutambua siri, sikufundishwa na mtu, ni mbingu ilinifunulia. Utaona jina la Yesu kabla hajazaliwa. Sema kabla hajazaliwa. Kabla mimba haijaingia. Habari zake ziliongewa na manabii kina Isaya kina nani. Kwa hiyo mimi na wewe pona yetu ipo katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu yeye ndo amebeba ushindi wa majina yote. Maana neno linasema kwa jina la nani? Kila goti litafanya nini? Goti la jina lako, goti la mizimu ya kwenu, goti la mateso yako. Kwa hiyo nilipomtambua Yesu, jina langu kwenye ulimwengu wa roho likabadilishwa, likatoka kwenye kuwaka na nini na kuzima. Lakini mpaka nilipotambua, na ndio maana Biblia inasema hivi, nawe utaijua nini? Kweli, nayo kweli itakuweka nini? Huru. Wengi mnapenda kuombewa, hamtaki kujua vyanzo. Mwambie jirani yako, jua chanzo.